Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya siku safi kwa wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni siku ya leo ambapo kikosi cha Simba Sports Club kinakwenda kufanya tamasha kubwa, tamasha la kutambulisha wachezaji wao wapya, tamasha la kutambuliza jezi zao mpya na kutambulisha wachezaji wao wapya ambao wameweza kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili. Ifahamike Simba Sports Club kwa sasa ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa upande mwingine lazima iandae tamasha ambalo litawafanya wadau wengi wa soka nchini Tanzania kuona kwamba Simba ni kubwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, ukizingatia kwa sasa Simba Sports Club ni moja ya timu kubwa ambayo inaimbwa katika bara la Afrika. Ifahamike kwa upande mwingine, siku ya leo tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea katika tamasha hili, basi wameandaa kitu special ambapo kitu hiki kitalifanya tamasha hili kufana na kuonekana bora zaidi kuwahi kutokea katika mashindano matamasha yote ambayo Simba wameanza kuyafanya. Siku ya leo Simba Sports Club wameweza kualika watu mashuhuri wakiwa ni waandishi wa habari, bila kusahau kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kuandaa watu ambao watakuwa ni watu washereheshaji katika sherehe hii. Tukienda kuanza basi tutakwenda kuambia watu maarufu ambao watakwenda kuhudhuria sherehe ya Simba Day. Fahamike siku hii ya Simba basi itaongozwa na MC kutoka katika kituo cha Clouds TV. Huyu si mwingine ni Adamu Mchovu, ambapo Adamu Mchovu ndiye atakayesherehesha sherehe hii kwa kutangaza, kwa kuongoza sherehe hii. Fahamu kwamba siku ya leo katika kilele cha Simba Day basi kutakuwa na msanii maarufu Diana Nyange, kutakuwa na DJ Omi, kutakuwa na Mami Baby mtangazaji kutoka Clouds TV, vile vile kutakuwa na B Dozen kutoka EFM, kutakuwa na Mwanafuei, huyu ni mmoja wa wabunge ambao wanatokea kule katika mkoa wa Tanga. Katika sherehe ya Simba Day basi kutakuwa na Tunda Mani mwana Simba kindakindaki, kutakuwa na Mario msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, kutakuwa na Hamisa Mobetto, huyu ni msanii wa Bongo Flava. Bila kusahau kutakuwa na mfalme wa Singeli nchini Tanzania, Dulla Makabila atazisherehesha sherehe hizi za Simba Day. Kutakuwa na Lulu Diva msanii wa kike wa Bongo Flava, kutakuwa na JB, huyu ni mwigizaji, ni mtu mashuhuri sana nchini Tanzania. Kutakuwa na Mrisho Mpoto, huyu ni moja ya waimbaji ambao wanaimba mashairi mazuri sana. Kutakuwa na Lina Sanga, kutakuwa na Flaviana Matata, kutakuwa na Joti, mchekeshaji kutoka katika kikundi cha The Comedy Show. Kutakuwa na Mona Lisa mwana Simba kindakindaki, bila kusahau kutakuwepo na Mwijaku. Bila kusahau katika sherehe za Simba Day siku ya leo kutakuwa na TID Mnyama, kutakuwa na mtu mashuhuri kutokea katika jiji la Arusha anayefahamika kwa jina la Joe Makini. Katika Simba Day kutakuwa na Whozu, kutakuwa na Professor J, kutakuwa na Quick Rocka. Hao ni baadhi ya wasanii ambao siku ya leo watatumbuiza katika sherehe ya Simba Day. Bila kusahau siku ya leo mgeni rasmi katika Simba Day, kilele cha maadhimisho ya siku ya Simba, basi ni spika wa bunge la Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ndiye mgeni rasmi katika kilele hiki cha maadhimisho cha siku ya Simba Day. Kwa hiyo Simba wenyewe anakuambia sherehe hii ya leo si ya kukosa, kwa sababu mambo mazuri yatakwenda kutokea. Kutakuwa na wasanii wengi wengi nguli hapa Tanzania, bila kusahau kwa upande mwingine kutakuwa na msanii kutokea Afrika Kusini Sho Madjozi. Huyu ni mmoja ya wasanii ambao wanaimba lugha nyingi, anaimba Kiswahili, anaimba Kiingereza, Kizulu. Kwa hiyo ni mmoja wa wasanii ambao siku ya leo watazisherehesha sherehe za Simba Day. Simba wenyewe anakuambia sherehe ya mwaka huu si ya kukosa, kwa sababu watakuwa na mambo mengi mazuri. Ukiangalia siku ya leo watacheza bonge la mechi dhidi ya TP Mazembe kutokea kule nchini Kongo. Hebu dondosha maoni kutokana na sherehe hizi na wasanii ambao tumeweza kutajia, bila kusahau ma DJ na watu mashuhuri ambao watakwenda kuisherehesha sherehe ya Simba. Unaifuatilia sherehe hii ukiwa wapi? Je, uwanja wa Taifa ama ukiwa wapi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.